Kampeleka katika uongofu na dini ya ukweli, hakuna shaka ndani yake wala kubabaika. Lengo na makusudio kumpa uongofu na dini ya kweli ni nini? Liyudhhirahu ala dini kulli, ili apate kuzishinda dini nyingine zote ambazo sio sahihi. Sasa itakuwaje dini sio sahihi afu ndio inakuwa na mambo mazuri? Maana ni makosa. Ile dini inakuwa sahihi ndio ina mambo mazuri. Kwa hiyo masala ya kisiasa yakae vizuri, masala ya kiuchumi pia yakae vizuri, wal ijtimaia, na mambo ya kijamii, tabia na akhlaq, watoto wanaharibika, mifumo ya masomo imekuwa duni. Hili lote ni jambo lao Waislamu, hili lote ni jambo lao Waislamu. Tunaposema serikali kwamba inatakiwa iwe na moja mbili tatu, ile ni jambo la Waislamu. Uislamu unataka sote uhisi kwamba ni jambo lako, mwingine anafanya anakusaidia tu. Kwa zile nidhamu zote zinatakiwa Uislamu ndio uzisimamie, uzipekeshe, kwa sababu ndio dini ya haki na ndio dini iliyopewa guidance, uongozi wa kusaidia umma. Kwa hiyo natakiwa watu wanapokusanya hija, haya mambo wasiyasahau. Mwaka jana tulikuwa tunajaribu tu kupita vikundi hadi kikundi, unakwenda unakaa kupandisha, watu hawako kabisa. Yaani kikubwa mnafikiria watu baadaye tu hija itakwenda vipi kadhaa, yani hakuna jambo la kufikiria kwamba vipi sasa hivi nyumbani tukirudi tunajipanga vipi, hakuna cheni ya kutengeneza. Kwa hiyo inabidi tujitahidi japo kwa daraja ndogo, zile taasisi tu ziwe na lengo moja la kuweza kusaidia nchi yao wanaporejea, kwa kuwakoti wenzao katika nchi zao wanafanya vipi. Na alhamdu, kwa upungufu wa juhudi chache athari zinaonekana, watu wakiwa wanalipatilia jambo kama hilo. Kwa hiyo inatakiwa ya mambo yapatikane, ndio makusudio ya Mwenyezi Mungu kutukusanya katika nyumba yake ile Al-Kaaba, kwamba tupate muda wa kushauriana mambo ya umma, masalihil umma. Hata sehemu nyingine kama zitapatikana kwa uchache wake, kule tunakutana sote mataifa mbalimbali, kwa jamii mbalimbali, tunaweza kuchukua experience kutoka kwa wenzetu hawa tukaitumia kwetu sisi, tukawa tunafanya mambo yanaenda vizuri. Kwa lengo kama hilo, huwezi ukasikia hata matatizo yanatokea kwenye taasisi. Kwa nini wewe tatizo litokee na wewe ni Muislamu? Almuslim man salima almuslimun bilisanihi wa yadihi ila akhir hadith. Huyu ndio Muislamu. Sasa kwa huyu Muislamu mwenyewe, basi challenge inaanza kwenye hiyo taasisi yenyewe ya hija, kwenye hiyo kampuni ya hija. Huu ni upungufu mkubwa sana. Kwa sababu gani? Hatuna jambo la kushauriana. Tungekaa hivi, jamani, kwa nini kwa hivyo wenzetu wanakwama wapi? Kwa nini kwa hivyo? Kwa nini wameacha mahujaji? Tatizo liko wapi? Kwa nini wale wamechukua pesa za wazao, wamechukua pesa za watu alafu hawajawapeleka? Kwa nini wameahidi kisha wameenda kinyume? Innal ahda kana masula. Kwenye tatizo makubwa sana makampuni, hata sasa hivi tumewafanya, yani hii ni jambo la kulisema wazi kiukweli, tumewafanya sasa hivi mahujaji wanataka kwenda kuhiji wawe target yao na focus yao katika hoteli na chakula, yote kwa sababu ya wale wasimamizi wa zile taasisi. Kwa sababu gani? Innal ahda kana masula, wanapoahidi hatekelezi. Mtu anamdanganya yeye, sisi tuko karibu bwana, tuko kadha kadha bwana. Ukienda mtu amweka masafa ya huko, kuwa honest, weka kosti yako kutokana na nini na hali uliokuwa nayo. Kwa lazima tunabaishane, tukumbushane, hapa tunakosea, zile taasisi za hija, zile kampuni za hija, hapa tunakosea. Kwa sababu sisi ni Waislamu, tunatakiwa tufanye kitu ambacho watu watapata kuiga, sio watu watapata kutubeza sisi kusema ah, wale vipi bwana. Kwa hiyo kitu ambacho huna uwezo nacho usikisemee. Na kuna watu wao wana lugha nzuri za kibiashara, lakini angalia kwamba ile ni nini, ni ibada. Amebeba masuala mazito, amebeba watu thamana zao, amebeba ujumbe. Wale wakiharibikiwa ile hija yao yote ni wewe. Kwa nini ulisema uongo tangu mbele? Kwa hiyo lazima tubadilike, kwa sababu lengo la kuwekwa hija ni tashawur, ni kushauriana fi masalihi umma, katika maslaha ya umma. Wewe maslaha unaanza mwenyewe kwenye taasisi yako kuharibu. Hili si jambo zuri, Mwenyezi Mungu atuepushe nalo. Lengo la tano katika lengo la sita katika malengo ya hija yanayokusudiwa kwamba hija ikifanyika yapatikane, huwa hafzu lihimmati almuslimina lilamali liiadati karamati hadhihi lumma.
Hiyo ndio makusudi ya hija, kwamba ni kutia hamasa, huwa hafzu, kutia hamasa lihimmati muslim, kwa ile himma ya nani? Ya Waislamu. Himma ya Waislamu katika nini? Lilamal, kwa ajili ya utekelezaji, lilamal, kwa ajili ya utendaji. Waislamu leo tumekuwa too much not, wengi wa kujua, wengi wa kusema, lakini amal hakuna. Kwa hiyo ukiona zile amali alhija, manasiki alhaji, ukiona yote lengo kubwa ni hafz, kummotivate mu'min, kumtia hamasa mu'min apate himma ya kufanya nini? Ya kufanya amali. Hii amali ikiwa tuna kitu amali, itakuja jambo ambalo tunalitaka, iadati karamati hadhihi umma, kurudisha utukufu wa umma huu. Umma sasa unaenda kuharibika, unaenda kudidimia. Ukiangalia hali zetu za kimaadili ziko mbaya sana, na ndio jambo lilokuja natakiwa katika ibada yote ni maadili. Kila jambo ambalo litafanya wewe na mwenzio mkae uzuri, wewe na Mwenyezi Mungu wako mkae vizuri, wewe na nchi yako mkae vizuri, hili ndio jambo la ibada, ndio jambo la kimaadili. Lakini leo unakuta hakuna watu wa kufoka sana kwa kibiashara. Mtu anaweza kukuambia bwana, mimi napeleka mahujaji, afu ana hiyo kampuni anahangaika tu kwenda huko. Yani tunasikitika baadhi ya wakati. Sasa huu sio Uislamu unaotakiwa. Unatakiwa tufanye mambo, tutaleta karama. Tutaleta karama katika nini? Tutaleta karama katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama walivyokuwa huko mwanzo. Ukiangalia wenzetu walikuwa na shida mbalimbali, mbona ibada yao ya hija waliifanya katika ile efficiency ya hali ya juu, itqani ya hali ya juu, pamoja na uzito wote na ugumu. Sisi leo tuna simplicity zote tulionazo, wepesi mkubwa tulionao, lakini unajikuta ndio ubebeshaji mwingi, kutokujali ile ibada ndio sana. Hili ni kosa kubwa sana, tunatakiwa tuzindukane. Kwa hiyo malengo makubwa pia ya hija yaliyowekwa katika malengo yake ya hija ni kuwafanya watu wapate hamasa ya himma ya kutenda. Tusio watu wa kuongea sana, matendo hakuna. Tusio watu wa kujua sana, kila kuza mimi najua bwana, mimi najua, hakuna. Kwa sababu ukiwa unatenda katika kutenda kwako utakosea, ukikosea ndio unajifunza, unapata jambo lilikuwa sahihi. Ukishakuwa umepata jambo sahihi, hikma pia inakuja katika kutenda. Unajua mwanzo nilitenda hivi nikakosea. Haya mambo yote tunaona ulimwenguni, yote haya tuliokuwa nayo mazuri mazuri, madege yanayoruka, vifaa tunavyovitumia, yote ilikuja kwa sababu ya tajriba, kwa sababu ya kujaribu. Sasa kujaribu nini? Ni amali. Unafanya kwa kukosea, mara unapatia. Ukishapatia lile jambo linakuwa limefaa kwa watu. Kwa hiyo na sisi Waislamu tutakuwa watu wa matendo na si watu wa maneno, na si watu wa kujua jua tu, basi mradi unajua basi imeisha. La, haitakusaidia chochote. Alilmu yazku bil a'mali, ilmu inatakasika, inapanda juu kwa matendo. Walaisa bil aqwali wa kathratil jidal, wala si kwa maneno na kukithirisha zile mijadala mingi, wala sio hivyo. Haiwezekani ilmu ikapanda au dini ikapata nafasi kwa hali kama hiyo. Kwa hiyo haya ndio makusudio ya hija yanayotakiwa watu wawe nayo, kwa sababu tunapokwenda kule huwa tunaona sehemu tofauti tofauti. Wanatakiwa Waislamu wawe na hali ya himma na kufanya ili kurudisha utukufu wa umma. Kwa sababu gani? Indama yarauna al-amakina allati, wakiona maeneo kule, kuna maeneo utakwenda utaambiwa makamu Ibrahim, hapo utaambiwa Sa'i, hapo utaambiwa Tawaf, hapo utaambiwa Arafa, hapo utaambiwa Mina, hapo yale maeneo kiwa tunayoona, turabbi fiha abtal alislam au tarabba fiha abtal, walileleka sehemu kama zile, walijifunza sehemu kama zile, wale mashujaa wa Uislamu. Kwa na sisi tunabidi watu wa amali. Washuhidat intisaratuhum wa butulatuhum, na zimeshuhudiliwa sehemu kama zile ule nini ushujaa wao umeshuhudiliwa pia ni nini nusra yao ilipatikana katika maeneo kama yale kwa kujitahidi, kwa sababu hija ni jambo la kutengeneza na sio jambo vinginevyo. Haiwezekani kuwa unakwenda hija wewe mara kwa mara, watu wanakwenda hija afu hali yako ikawa hivyo hivyo, haiwezekani. Inaweza kuna mapungufu Katika ile hija yako, kwa sababu hija katika moja ya hija katika riwaya zimekuja ni yanfil faqra, yanfil kiril khabatha, ni kwamba inaondosha ufakiri kama inavyoondosha nini, inavyoondosha kile chuma, takataka, moto, takataka za chuma. Kwa hiyo lazima kuna mabadiliko mtu anapokwenda hija, mabadiliko kuanzia nafsi yako mpaka mabadiliko kwa umma wako. Haiwezekani watu wanakwenda tu hija sote alafu umma hauna mabadiliko yoyote. Haya ni makosa na tutaenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu na kuchomwa. Mwenyezi Mungu atugeuze hali zetu. Ya muhawil ahwal hawil ahwalana ila ahsan hal, ewe Mwenyezi Mungu mwenye kubadilisha hali tofauti tofauti, zibadilishe hali zetu sisi Waislamu ziwe katika hali bora. Kwa haya machache kutokana na wakati tutasimama hapa. Mwenyezi Mungu akituwafikia tutakuja kuzungumza anwai nusuk, aina pia za hija, vipi, namna gani, turuq haji wal umra, zile njia za kuabudu. Kisha tutaingia sasa katika nini, amali haji. Kwa ufupi tutaelezea amali haji, ndio tutapata maarkani, tutapata wajibati na mengineyo. Mwenyezi Mungu atuwafikie katika hayo machache. Mpaka hapa, je, kuna swali lolote katika haya tuliyozungumza? Kuna swali lolote katika haya tuliyozungumza? Swali liwe ndani ya mada. Kama hakuna, walilhamdu, Mwenyezi Mungu atupe nguvu ya kufanyia kazi haya ambayo tuliyasikia, kwa sababu waliosifiwa na Mwenyezi Mungu ni wale ambao yastamiuna alqawla, wanasikiza maneno mengi, wanasikiliza, lakini wanafanyia kazi yale yalikuwa mazuri yake. Yattabiuna ahsana, wanafanyia kazi na kuyatekeleza na kuyafuata yale ambayo yalikuwa mazuri. Kwa hiyo na sisi Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao, tuwe miongoni mwa wale ambao yastamiuna qawla fayattabiuna ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak, wa la tuwallina waliyan siwak, wa la taj'al